Na leo hii tunasherekea kuhitimu kwao na kuwatakia kila lenye heri katika mtihani wao wa kumaliza kidato cha nne. Wahitimu, kwa haya ambayo ameyasema mwalimu mkuu, mimi sina wasiwasi na ninyi. Mimi pamoja na wazazi wenzangu, jambo moja tunalokwenda kufanya kuanzia leo ni kuwaombeeni dua, ni kuwaombeeni sala, afya njema, akili itulie, kusiwe na changamoto yoyote. Mnategemea kuona division 1 za kutosha mwaka huu kwa sababu yenu. Tunawaombea na tunawapenda. Kwa namna nilivyowaona, sina wasiwasi na ninyi. Kama mwaka jana tulikuwa na 1 ya 0.7 moja au mbili, najua kwenu tunazo tatu na kuendelea. Na mwalimu mkuu ameniambia hapa kwenye mtihani wa moko hakuna 4, ni 3, 2 na 1. Kwenye NECTA mnakwenda kufanya wonders. Hongereni sana na tunawatakia kila laheri. Nimesikia kwenye risala changamoto ya miundombinu ya barabara. Nilikuwa naongezana na mkuu wa shule hapa. Nakumbuka nilikuja hapa kwenye mahafali ya 2021 na mkanieleza changamoto ya barabara, sasa hii barabara kubwa inayotokea IPTL kuja huku. Nakumbuka nilibeba kama ajenda na kwenda kushughulika nayo. Manispaa wakatupa fedha na TARURA tukaikarabati, tukaijengea na mitalo. Sasa hata nimekuja leo naona inapitika vizuri. Lakini ameniambia kuna eneo moja korofi hapo mbele, kuna watu wamejenga wameziba mitaro, kwa hiyo maji yanashindwa kwenda kwenye mitaro, yanaharibu barabara. Sasa ni waahidi, wiki hii nitakwenda kulishughulikia. Mtaro lazima urekebishwe vizuri, maji yapite. Barabara tulijenga kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mwalimu mkuu nikuhakikishie, niko hapa na mwakilishi wa mwenyekiti. Najua wao leo ndio siku ya mwisho anakabidhi ofisi, lakini mimi kama diwani nipo mpaka mwakani. Nitasimama na mtendaji wa kata, twende pale tushughulike hilo tatizo ili barabara yetu iendelee kuwa sawa sawa. La mwisho, wazazi, ni washukuruni mno kwa namna ambavyo mmetoa ushirikiano kwa walimu. Mwalimu mkuu ameeleza mengi sana ya msingi, na hii inaonyesha ya kwamba wazazi wa watoto wanaosoma kwenye shule hii mna ushirikiano mkubwa sana na uongozi wa shule. Wazazi wenzangu, hongereni sana, mimi nawapongeza, hongereni sana. Na niwaombe tuendelee kutoa ushirikiano kwa uongozi wa shule. Nimemsikia hapa mkuu wa shule, kwa kweli amenigusa. Kupata mkuu wa shule namna hii, kupata mkuu wa shule mwenye jitihada na bidii namna hii, mwenye passion ya kulea watoto wetu ni nadra sana. Ndugu yangu, nakupongeza sana mwalimu mkuu. Niwaombe wazazi, leteni watoto kwenye shule yetu hii nzuri ya Kosiriam. Walimu wana moyo, walimu wanajitoa, walimu wanajituma. Waleteni watoto mahali hapa, ni mahali sahihi, ni mahali pazuri na hata mazingira ni rafiki. Ndugu zangu, mimi nawashukuru. Juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, mwalimu mkuu amesema. Mimi niwashukuru, niwatakie kila lenye heri, niwatakie sherehe njema, na tuko pamoja kuhakikisha ya kwamba maslahi mapana na mazingira mazuri ya kujifunzia ya watoto wetu tunayalinda. Asanteni kwa kunisikiliza na nawashukuru sana, nawashukuru sana. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.